Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetengua uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ya kufuta dhamana ya washtakiwa wawili, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, na kuamuru waachiwe mara moja kwa dhamana. Mahakama Kuu pia imeamuru jalada la kesi hiyo irudishwe katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kuendelea na kesi ya msingi inayowahusu wao na washtakiwa wengine 7. Taarifa ya Upendo Michael inaeleza zaidi.
Ni takriban miezi mitatu toka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kufuta dhamana ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, ambapo hii leo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetengua uamuzi huo wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kuamuru washtakiwa wao waachiwe mara moja kwa dhamana, huku wakitakiwa kwamba jarada lirejeshwe katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili kesi ya msingi iweze kuendelea.
Uamuzi huo umetenguliwa na jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam Sam Rumanyika baada ya kusikiliza hoja zilizowasilishwa na pande zote mbili, ambapo amebainisha kuwa dhamana hiyo ilifutwa kabla ya wakati haujafika. Upande wa jamhuri umewakilishwa na jopo la mawakili wanne wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wawili chini ya Peter Kibatala. Kabla ya Jaji Rumanyika kutengua uamuzi huo, alieleza sababu mbalimbali za kufanya hivyo, ikiwa ni pamoja na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kufuta dhamana hiyo kinyume na sheria, jambo ambalo ni hatari kwa mahakimu kufuta dhamana bila sababu za msingi. Katika hatua nyingine, Jaji Rumanyika amefanya marekebisho katika baadhi ya masharti ya dhamana yaliyowekwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ikiwa ni pamoja na sharti la kuripoti kwa washtakiwa katika kituo cha polisi kila Alhamisi, sharti ambalo jaji ameliona linawanyima washtakiwa haki ya kufanya kazi. Jaji Rumanyika amewataka warufani hao kuripoti katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kila mwisho wa mwezi, huku akitakiwa kuto kusafiri nje ya nchi bila kibali cha mahakama, na masharti mengine yatabaki kama yalivyokuwa awali. Dhamana hiyo ilifutwa Novemba 23 ya mwaka jana na aliyekuwa hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri, hatua iliyofanya wawili hao kukata rufaa ya kupinga uamuzi wa mahakama hiyo ambapo ilipangwa kwa Jaji Rumanyika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Nako mkoani Morogoro, wabunge wawili wa CHADEMA Suzan Kiwanga wa Mlimba na Peter Lijualikali pamoja na wafuasi wengine 7 wa chama hicho wameshindwa kutimiza masharti ya dhamana na kurudishwa rumande licha ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro kutupilia mbali pingamizi la dhamana yao. Wafuasi hao 9 wa CHADEMA walitakiwa wawe na wadhamini wawili ambao kila mmoja alitakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 5, sharti lililoshindikana kama anavyotusimulia Robert Mayungu.
Upande wa jamhuri ulitoa pingamizi hilo kwa njia ya maombi ya faragha likiambatana na kiapo, ambapo imeonekana kuwa kiapo kilichotolewa kilikuwa na mapungufu pamoja na kutokuwepo kwa kifungu cha sheria kinachoiongoza mahakama kuzuia dhamana kwa watuhumiwa hao. Aidha, wakili wa upande wa utetezi anatoa ufafanuzi kwa nini wateja wake wameshindwa kutoka kwa dhamana.
Washtakiwa wanarudishwa rumande kwa sababu ya masharti hawajakamilisha. Kwa hiyo tunategemea jioni tutakamilisha, kesho asubuhi watatoka.
Labda masharti yalikuwa ni yapi na yapi ambayo hawajakamilisha?
Masharti yaliyokuwepo ni kwamba kila mmoja anahitaji kuwa na wadhamini wawili. Mdhamini mmoja inatakiwa awe na mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 3,750,000, na mdhamini wa pili atasaini bondi ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo sharti la kwanza la kuhusu hati isiyohamishika, mali isiyohamishika ndio limeleta shida kidogo. Tuko kwenye hatua za mwisho, then kesho tutakuja kuwatoa hapa asubuhi.
Kesi hiyo inatarajiwa kusomwa tena Machi 22 mwaka huu. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.